Hii ni taarifa yenye utata ndani yake kidogo iliyojili na kutokea klabuni Young Africans. Taarifa kama hizi huwa tunazipokea na kukuletea wewe shabiki yetu pale tu ambapo zinatolewa na uongozi wa Young Africans kupitia official page ya Instagram ya Young Africans, nasi tunaifuatilia, tunaipokea, tunaichambua na kukuletea wewe mdau pamoja na shabiki wetu. Kabla sijaendelea kukusomea taarifa hii na kukumbusha kwa yeye ambaye ndiyo kwanza unajiunga nasi, gusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe. Ukishafanya hivyo utakuwa tayari umeshajiunga nasi na hutopitwa na habari kama hii muhimu na zote zitakazoendelea kuja siku za mbele. Nasi tuko kawaida na radhi kukuletea wewe habari hizi ambazo zinaendelea kutrendi kwenye mtandao wa kijamii. Sasa kupitia page ya Ahmed Ally ameonekana pia kama kusikitishwa na hiki ambacho kimeweza kuwakumba majirani Young Africans. Tunajua Ahmed Ally ni mtu wa karibu sana na Ally Kamwe, lakini kubwa Ally Kamwe yeye mwenyewe binafsi ameonekana kutopendezwa jinsi ambavyo mambo yameendelea klabuni Young Africans. Ni swala la wachezaji kutaka kuondoka klabuni hapo na kuvunja mikataba. Swala hili ni limesababishwa na jinsi ambavyo la ufundi, lakini pia na kwenye timu na viongozi kuna namna hawako sawa, kuna mabifu ambayo yanaendelea baina yao. Hivyo basi wachezaji wamechukizwa wengine na kuweza kuvunja mikataba na kutaka kuondoka kabisa. Na hii yote ni kwa sababu ya kutokuwa na maelewano. Yanga sasa hivi inaonekana kwamba kuna namna ambayo kuna mabifu yanayoendelea chini chini, lakini hayapo wazi. Za chini chini zinazodaiwa ni kwamba kuna hali ambazo haziko sawa kwenye uongozi pamoja na wachezaji, na hizi ndizo zinasababisha hata timu kuonekana kama haijaweza kukaa sawa katika ule mfumo na fomu.